Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, ZUCHU, DIAMOND Platnumz na ALIYAH. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Kalima Story kupitia ukurasa wake wa Instagram ni baada tu ya kuposti video ya ALIYAH ambayo ilikuwa ni ujumbe kwenda kwa ZUCHU ambao alisema yeye ndiyo mke wa Nasibu, yani mke wa DIAMOND Platnumz. Lakini Kalima Story yeye amekuja akaandika ujumbe wake safi kabisa akimuuliza DIAMOND Platnumz kama ni kweli unampenda ZUCHU, kwa nini unaruhusu haya yanaendelea kutokea, unaruhusu ALIYAH anaendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hebu tunukuu kutoka kwenye ukurasa huu wa Kalima Story, amesema nini? Alisema hivi: kama kweli kaka anampenda ZUCHU, anaruhusuje haya ALIYAH anatamba hivi? Akaweka emoji za kucheka. Alafu kwani watu wanaenda Wasafi kufanya kazi au mapenzi? Kila mtu anamng'ang'ania Boss Diamond, unawapaga nini hawa mabinti? Watu wanaenda Wasafi pale kufanya kazi au kufanya mapenzi? Kwa sababu kila mtu anamng'ang'ania Boss Diamond, huwa unawapa nini hawa mabinti? Hayo yalikuwa ni maneno ya Kalima Story baada tu ya kuposti moja ya video ambayo unaitazama hapo, endelea kupita hapo juu. Lakini wadau mbalimbali nao wamekuja kaendelea kuzungumzia issue hii. Unajua issue hii bana imeibuka juu kwa juu tu baada ya siku ya juzi ZUCHU kuposti picha zake safi kabisa akiwa na kipenzi chake, lakini walipongezwa na watu wengi, lakini mambo yamekuja kuharibika ni baada tu ya ALIYAH kuibuka na kusema yeye ndio mke halali wa DIAMOND Platnumz. Lakini ZUCHU yeye ameona isiwe kesi, ameamua kuvua na ameamua kusema kwamba sasa imetosha, mimi kwa sasa nipo single, naungana na Harmonize ambaye ametangaza kuwa na yeye yupo single. Unaona bana, hayo ni maneno ya ZUCHU na akasema tusimtagi kwenye mambo yoyote yale ambayo yanamhusu yeye na DIAMOND Platnumz, yani mambo ya kijinga. Hayo ilikuwa ni maneno ya ZUCHU, lakini wadau mbalimbali wameshuka kwenye uwanja wa komenti kwenye ukurasa huu wa Kalima Story. Wao wamekuja kuandika komenti zao wakasema hivi, kama huyu hapa alikuja akasema wataolewa wote, dini inaruhusu jamani, lakini Mondi nahisi ana kitu kitamu hatari, Diamond anahisi ana kitu kitamu hatari. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni kiki ya nyimbo, hao tushawajua. Kila mmoja anazungumzia la kwake, wengine wanaamini ni kweli hawa watu kutakuwa kuna issue imetokea katikati yao, lakini wengine wakiamini hili swala la ZUCHU na Diamond kuwa ni kiki ya nyimbo fulani ambao wanataka kutoa siku za hivi karibuni. Lakini huyu Aisha Piskali alikuja akasema hivi, ZUCHU alishindwa, Tanasha ameshindwa, Hamisa ameshindwa, wewe K ya dharau utaweza sasa? Akaweka emoji za kucheka. Lakini kwani wewe bwana wako anakupa nini Kalima Story? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hii ni akaunti ya ALIYAH kweli jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni? Tangazo hilo. Lakini huyu hapa aliweka emoji zake za kucheka akasema mchezo wa ZUCHU ndo umeishia hapo. Mchezo wa ZUCHU ndio umeishia hapo. Lakini aisee, siku wakiachwa wasitutafute wahuni, na sisi tutawavimbia, tutawatupa wakija. Mnazitafuta stress wakati sisi tuko hapa. Lakini mpenzi wako sio mwaminifu, njoo DM ni tangazo hilo. Mondi anahisi na ana kitu kitamu sana hatari, akaweka emoji za kucheka. Lakini tu tambeni sasa hivi tutaona mwisho wenu. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani kuna Watanzania wajinga kweli kweli. Hivi domo anavyofanyia ukiambiwa kila mtu anakimbilia hapo. Huyu ALIYAH niligundua tu anamtaka Mondi kipindi fulani, akisikia jina la Hamisa kwenye interview unaona kabisa sura yake inabadilika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hiyo yote ni kwa sababu ya mahaba ya King, akaweka emoji ya kucheka. Lakini anawapiga matukio wote, yule sio muoaji, tuwape muda tu.
Hawa na wenyewe kazi wanayo, lakini awape nini zaidi ya hela? Lakini hawapi chochote zaidi ya msoto kufata pesa. Hapa Tanzania njaa mbaya sana jamani. Da, hao wote wamejichoka. Kwa nini hawaulizi waliowatangulia kina Zari the Boss Lady walitoka kwa sababu gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, da Kalima Story na wewe umezidi. Hili swala iwe mme wako anakupa nini jamani? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, ni kwa nini imekuwa kuna migongano kati ya wawili hawa? Sio mara ya kwanza wawili hawa kurushiana maneno. Hata kipindi fulani hivi mpaka ZUCHU alikuja akaizungumzia issue hii na kudai ya kwamba yeye na ALIYAH hawapo kwenye mgogoro wowote, wapo sawa tu. Lakini haikupita muda mrefu sana ALIYAH akawa ametimka pale Wasafi. Na maneno mengi yalizungumzwa, watu wakisema kwamba sababu kubwa ya ALIYAH kutoka Wasafi ilikuwa ni Zuhura, yani ZUCHU ndo alisababisha ALIYAH kutoka Wasafi. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Tutakuwa tunajuzana yanayoendelea huko kati ya Zuhura na ALIYAH.